Mji wa Moshi ukikutanisha timu ya Ng'ambo ambao watakuwa wenyeji wa timu ya Upendo kutoka kule Sanya Juu, na mchezo huo pia utafanyika majira ya saa 9 kamili katika uwanja wa Msaranga. Mchezo mwingine ambao pengine unaweza ukavuta hisia za wadau na wapenzi wa mpira wa miguu utakuwa kule katika uwanja wa Mji Mwema, West Kilimanjaro kabisa kule ndani ya wilaya ya Siha, ambapo utaikutanisha timu ya Endumet na timu ya Kilimanjaro Wonders ambao kwenye msimamo ni kama wanakimbizana hivi, wamepishana pointi 2, Kiliwanda akiwa anaongoza lakini Endumet wakiwa nyuma yake kwa pointi 2. Mchezo huo kutokana na sababu za kijiografia utafanyika, kick off yake ni saa 9:30 na sio saa 10 kama michezo mingine. Yeah.
Naam, tumeshuhudia namna vile jinsi ambavyo ligi inarejea tena, nadhani ndo duru la salama ili kwenda kupata mwakilishi wa mkoa wa Kilimanjaro baada ya dirisha la usajili kuweza kufanyika. Lakini kikubwa zaidi, mechi kubwa, mechi ambayo itakuwa na bato kubwa ni mechi ya Jumapili, Endument dhidi ya timu ya ile ya Kilimanjaro Wonder.
Na
Sasa kubwa zaidi pengine katibu, tuzungumzie kamati ya ligi kwa kile ambacho ilikipitia katika mienendo ya mechi mbalimbali na kuja na majibu. Naamini pengine kwa siku ya jana kwamba kuna sintofahamu kidogo ambazo zimeweza kutokea kwa baadhi ya watu ambao wamepata kufungiwa, hususan viongozi wa klabu ile ya Kiliwanda,
Kilimanjaro Wonders Sports Academy, Sports Center.
Kilimanjaro Wonder Sports Academy yes, ya kwamba kuna kufungiwa kwa viongozi wake, lakini licha tu mbali ya kufungiwa wanahitajika kuweza kulipa shilingi 200,000 kabla ya mchezo wa Jumapili. Kwa namna vile jinsi ambavyo tunazifahamu pengine timu zetu kwamba kuna kwa namna vile ambavyo tunafahamu timu zetu, nadhani kwamba si mgeni wa soka la Kilimanjaro. Kuna wakati mwingine mpaka upoteze na nini ndo hata pesa ya kiingilio kuna wakati fulani inakuwa ni shida. Kuna wakati tulikuwa tunaona namna vile ligi zinavyoendeshwa, mtu anaweza akawa analipa nusu kwa nusu, ni kwamba unalipa nusu unakuja baadaye unamalizia. Imejitokeza kuhusiana na faini ambazo mara kupigwa hawa viongozi na kuwa na malalamiko kwamba haipo fair. Pengine kanuni za ligi ya mkoa zinazungumzaje tukiambatanisha na hichi ambacho kimetokea kwa siku ya jana?
Asante na umejaribu kuweka mafafanuzi marefu, lakini niseme hapo ulipomaliza ndio penyewe, kwa maana uliposema kanuni zinasemaje. Niseme tu nifupishe tu kwamba tumewaadhibu kwa mujibu wa kanuni zinazoendesha ligi yetu ya daraja la tatu, na hakuna adhabu ambayo hatukunukuu kanuni, kwamba tunakuadhibu kwa mujibu wa kanuni fulani. Kwa hiyo adhabu zote zimeenenda kwa mujibu wa kanuni, na niseme sisi kama kamati ya mashindano, hilo ndio jukumu letu nyeti, kwa maana ya kusimamia kanuni za mashindano ya mpira wa miguu. Na uzuri ni kwamba tumekuwa tukiendelea kuzisimamia. Kwa hiyo ni sehemu ya wajibu wetu ya utekelezaji wa kusimamia kanuni. Hakuna adhabu ambazo hazihusiani na kamati ya mashindano, kwa maana mambo ya uwanjani. Niseme tu tumepeleka kwenye secretariat ya KRFA kwa wao ndo watajua kanuni, amini watajua kwamba hayo makosa yanatakiwa yapelekwe kwenye kamati ipi, lakini yale makosa yote tuliyoyaadhibu yana sisi tuna mandatory kama kamati ya kuadhibu. Kwa hiyo ndio maana tumefanya hivyo, lakini yale ambayo hatukuwa nayo kwa maana ya masuala ya kinidhamu tumepeleka kwenye secretariat. Na wamezungumza swala la faini humo, ni kanuni tu inasema.
Labda sasa tu nani katibu, tufafanulie kanuni pengine inazungumzaje sasa ili tujue malalamiko ya hao wanaolalamika kwamba na yenyewe yamekaa vipi. Tuambie tu labda tu kanuni leo adhibu imetenda vipi haki kwa hawa Kilimanjaro Wonder Sport Academy.
Nafikiri unaposema kanuni nitumie neno rahisi kwa wengine, labda ni sheria ambayo imeshawekwa.
Naam.
Labda ingekuwa kipindi kile cha Agano la Kale zamani, nukuu dini, wanasema kulikuwa na sheria inasema sharia, lakini kwenye mfumo pia wa uongozi kuna kitu kinaitwa bureaucratic, utaalamu, uongozi ule ambao ni wa sheria. Kwa mfano tunasema Bwana Niko, ukiiba adhabu yake ni kukatwa mkono. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujiridhishe, umeiba ndio, basi hakuna kesi nyingine, unakatwa mkono, tunaendelea na shughuli nyingine.
Mkono unakatwa.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo pia sheria za mpira wa miguu zinasema timu moja ikipewa kadi zaidi ya 5 kwenye mchezo mmoja, adhabu yake ni shilingi 100,000. Kwa hiyo ile timu imepewa Au imepata maonyo ya kadi tano, zaidi ya tano kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo kanuni inasema lazima walipe 100,000 kabla ya mchezo unaofuata. Kanuni inasema kiongozi wa timu akiingia uwanjani kabla ya mchezo, wakati wa mchezo, baada ya mchezo, adhabu yake ni shilingi 100,000. Kanuni inasema mashabiki wa timu yenu wakiingia uwanjani kabla ya mchezo, wakati wa mchezo, baada ya mchezo, faini yake ni shilingi 200,000. Kwa hiyo hizo ni adhabu ambazo kwa mujibu wa kanuni ni tunaita adhabu ambazo hazikatiwi hata rufaa, kwa sababu tunasema ni za matukio ya uwanjani. Lakini kuna adhabu nyingine, kwa mfano swala la kutukana au kuwakosea adabu viongozi wa KRFA ni swala la kinidhamu. Lakini pia swala labda pengine la kuzungumza kitu ambacho wewe huna mandatory ya kukizungumza ni swala la kinidhamu. Ziko kamati zinashughulikia. Kwa hiyo sisi niseme tu kwa kifupi, kama kamati tumeadhibu yale matukio yale yote ambayo yanahusiana na swala zima la mambo ya uwanjani kama kanuni zinavyotuelekeza sisi kama kamati. Kwa hiyo hayo yote tuliyoadhibu sisi ni yako yanaruhusiwa kuadhibiwa na kamati yetu, na yale mengine niseme tu tumeyapeleka kwenye secretariat ya KRFA, wao watajua kwamba wanapeleka kwenye kamati ipi kutokana na kosa lenyewe.
Labda mimi labda nilikuwa na swali hapo kuhusiana na hichi ambacho kinachozungumzwa. Kama viongozi, kwa nini viongozi wa timu walalamike? Kwa maana hamjawashirikisha, kwa sababu najua wakati msimu kabla ya kuanza huwa lazima mnawaita, kanuni ziko pale, wanapewa kanuni, kuna kwanza of course kuna utungaji wa kanuni, si umeelewa eh?
Watu wanapewa kanuni.
Nadhani sijajua sasa utaratibu wenu kwamba je, mnawashirikisha? Na kama mnawashirikisha kwenye utungaji wa kanuni za kimashindano, kuna sehemu ya pili labda kuwaita kujua kwamba bana kuna kanuni 1 2 3 4 5 na hapo kiinda nje ya misingi yetu kuna 1 2 3. Kama viongozi wai walalamike na wakati kanuni ziko pale na huenda tayari mmeshawaambia na kila kitu, wai kwa nini wanalalamika?
Umezungumza vizuri. Niseme ligi yote inaongozwa na kanuni na taratibu.
Naam.
Na kama ulifuatilia kabla ya mchakato wa ligi, kuna mambo ambayo tuliyatimiza kwanza ya kikanuni, ndio maana tukashiriki ligi na tukaendelea tukishirikiana na timu, hata tukishirikisha. Nafikiri tumezungumza, kuna mambo ya upimaji wa afya kabla, yote tuliyafanya.
Yes.
Kuna mambo ya sifa za kocha, yote ni kikanuni. Kuna taratibu hata mpaka za kufanya mabadiliko ya wachezaji, usajili, ada, yote yako kwenye kanuni.
Naam.
Kwa hiyo niseme kwamba sisi baada ya ligi
Na wameshirikishwa.
kila kitu tunashirikisha. Na hayo malalamiko mnayoyasema, mimi ndiye katibu wa kamati ya mashindano. Leo tunatarajia siku ya kesho tunaanza mzunguko wa pili. Sijawahi kupokea barua ya malalamiko yoyote kutoka kwa ile timu. Ila ziko barua ambazo tumelalamikiwa na timu baadhi, na sisi tumekaa tukafanya maamuzi. Kwa mfano, timu ya Boys walishalalamika kwamba timu ya Kilimanjaro Wonders wamemchezesha mchezaji ambaye hajasajiliwa. Tukapokea malalamiko yao, tukarudi kwenye kanuni. Kanuni inasema nini?
Nakumbuka mliwanyang'anya point ile.
Hatukuwanyang'anya pointi, wao waliadhibiwa tu kwa mujibu wa hiyo kanuni. Kanuni ndio iliyowanyang'anya pointi, sio sisi.
Yes, ndio point, ndio watunga sheria nyie.
Kanuni zipo, zilikuwepo hata kabla ya kuanza kwa ligi.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikasema wewe unaelewa kanuni kwamba ukimchezesha mchezaji ambaye hajasajiliwa adhabu yake inasemaje. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuendesha ligi kwa mujibu wa kanuni zinazosimamia ligi yetu. Na hiyo yote tunafanya, lakini hatuwezi kusema kwamba kulalamika kunaweza kubadilisha zile kanuni. Na unajua mtu anayelalamika anatakiwa aeleze analalamikia nini. Je, hakufanya kosa? Kanuni haisemi hivyo? Au kitu kipi kimekosewa?
Naam.
Nafikiri ndio malalamiko. Na kimsingi
Naam.
kanuni na taratibu bado zinaeleza kila kitu, utaratibu wa kuwasilisha malalamiko yani imejitosheleza.
Unatakiwa waje. Kuna kitu kimoja ambacho najaribu kuweza kukiangalia, sijajua labda katibu, kwa swali langu hili kwamba inawezekana malalamiko yanakuja kwa sababu tunajua namna vile jinsi ambavyo timu zetu bado narudi kule kule timu zetu zilivyo na namna vile jinsi zinavyoshiriki. Licha kwamba sasa tunaona namna ambavyo kumekuwa kuna mabadiliko, ligi imepata mdhamini.
Kwamba labda pengine malalamiko yanakuja kwamba kumekuwa kuna dirisha la usajili, sawa. Pengine labda kamati ingeweza kuketi labda ni mapema, hawapangii siku, lakini ingeweza kuketi mapema ili mwisho wa siku mtu ajue kama ana marungu, kama ana faini za kulipa, aweze kujikongoja aone kama ni jinsi gani atalipa kabla ya ile mechi yake kuchezwa. Kama nadhani labda haya malalamiko labda inawezekana yakawa yanakuja kwamba labda inaonekana is not fair kwamba tumeletewa labda barua tumepewa jana kwamba tumetakiwa tulipe shilingi 200,000 kabla tujakwenda kucheza mechi ya Jumapili. Mtu labda anapiga hesabu hii 200,000 mimi nitaipata vipi? Ama labda pengine inawezekana ni mipango ya kuweza mimi kuninyong'onyesha nishindwe kulipa, nikatwe tena pointi na vitu vingine kama hivyo.
Na labda nirudie tu kusema, nilishasema kanuni zilikuwepo hata kabla hatujaanza ligi, na sisi tunavyo hakuna tunachobadilisha.
Naam.
Kanuni inasema atakayeadhibiwa kwa kosa hili, kwa mfano kanuni inasema ukiwa na umepata adhabu, kwa mfano adhabu ipi, nini kinafanyika?
Naam.
Ziko adhabu ambazo zinaendana na faini au faini tu au adhabu pekee au adhabu pamoja na faini.
Naam.
Sasa kila kanuni inaeleza. Kwa mfano unaambiwa ukipewa kadi nyekundu ya moja kwa moja utakosa michezo miwili inayofuata bila kujali unayofuata itakuwa michezo gani. Kanuni pia inasema ukipewa kadi ya njano tatu utakosa mchezo mmoja unaofuata. Ukipewa kadi ya nyekundu kwa maana ya kadi mbili za njano utakosa mchezo mmoja unaofuata. Sasa ile neno unaofuata, wakati kanuni inapangwa haijui kama ratiba yenu itapangwaje, itafuatani au itachezwa lini. Lakini pia kamati sisi tunapokaa tunakaa kutokana na matukio, kwa sababu tangu tukio hilo limetokea, bahati nzuri au mbaya, hakuna mchezo mwingine umechezwa. Kwa hiyo sasa sisi pia tumekaa, kwa hiyo obvious ile kama tumetoa maamuzi, mchezo utakaofuata mchezo. Lakini niseme kama sisi kama kamati, kwa sababu hatupangiwi time kwamba tukae lini, tunaangalia pengine nafasi au uwezekano wa sisi kukaa au wa kukamilika kwa shauri. Kwa hiyo labda pengine hata lingekamilika baada ya mchezo unaofuata, tunaangalia ile neno unaofuata, labda ingekuwa hata kama ingekuwa ni mchezo wa mwisho, hata kama ingekuwa ni mchezo wa msimu mwingine, bado adhabu iko pale pale. Kwa hiyo sisi niseme tu ni kanuni zimewekwa hivyo na ziko kama, na sisi kazi yetu ni kuzisimamia.
Labda mimi nilikuwa na swali hapo. Nixi amezungumza kitu cha muda.
Ndio.
Kwa mfano, amezungumza kwanza hali ya vilabu.
Sawa.
Umeelewa? Na kwa sababu of course tunafahamu kwamba ligi za madaraja ya chini zina changamoto. Kwanza kwenye vilabu vyenyewe kwa maana ya masuala ya kifedha. Sasa hivi unajua ni gharama kuongoza klabu kwenye ligi, icheze iende huku na mahitaji yote. Bado kuna wale wachezaji ingawa sio wanalipwa fedha lakini wanakodishwa, kuna fedha pale wanazopata. Hivi vilabu vinajiongoza kwa hasara.
Ziko mpira ni gharama kwa kifupi.
Mpira ni gharama kwa kifupi.
Uko sahihi.
Sasa amezungumza ni si kitu cha muda. Kwa mfano, of course kweli kamati mmekaa, hampangiwi muda. Lakini hii kamati imekaa, ligi inarejea, mmetoa taarifa kwa hawa watu ambao wanaenda kupewa adhabu siku chache kabla ya ligi kuanza. Na of course kanuni umeelezea iko wazi sana kwamba baada ya kutolewa adhabu ina maana kinachofuata ni mchezo. Kama ukishindwa kulipa, umeelewa? Ina maana hautacheza ule mchezo, usicheze, si ndio?
Hapana, mchezo unachezwa kwa maana ya mpinzani anapata ushindi.
Inategemeana na shauri. Inategemeana na shauri. Kwa mfano,
So mchezo unachezwa, hatuwezi kubaki na ratiba yake.
ina maana mshindani anapewa point, si ndio?
Ndio. Ndio, anapoteza ule mchezo.
Anapoteza mchezo, si
Kwa hiyo kwa mfano labda kwa tafsiri nzuri kwamba kama Kilimanjaro Wonder Sport Academy hata kwa amelipa hii pesa siku ya Jumapili,
Hatacheza ule mchezo.
ina maana hatacheza mchezo.
Endowment atakuwa amepewa point. Ina maana Endowment amepata pointi 3 hapo.
Na mimi labda kwa mwenyekiti, labda mimi ninavyojuaga hizi kanuni, labda of course labda nitairefer tie kwa sababu si yako sifahamu. Wanasema timu isipocheza mchezo unaofuata kutokana na adhabu ambayo wamepewa, si ndio? Ina maana wanaondolewa kwenye mashindano na inachofika ni kushushwa daraja.
Daraja kabisa.
Iko hivyo kikanuni, si ndio?
Sio kwa kwetu kanuni hiyo haisemi hivyo.
Hiyo nyie kwenu haisemi hivyo.
Labda nitaifafanua kule.
Okay, sawa sawa. Basi kama sasa mimi labda nilikuwa nataka nijue kwa maana ya nyie, kwa namna ambavyo mmetoa hizi siku chache, kwa mmetoa leo hii bwana, mnatakiwa mechi inayofuata mtoe, na nadhani shida iko hapo. Sasa kwa nini kama kamati msitengeneze kidogo kwa kutazama hali ya ligi ya wadau ambao mnashirikiana nao kwenye, kwa maana hivyo vilabu, kuona namna ambavyo mnaweza mkatengeneza namna bora kwamba aidha muwai ili muwape taarifa mapema kama inawezekana, Au kama ikishindikana, at least muwape muda wa kuna siku 10, kwa sababu hizi ni kanuni tu zinaweza zikatengenezwa, kwa sababu hata tunaona kwenye leo hii tuna mathalani tu tunaona hapa unaweza ukawa umefanya kosa barabarani ukaambiwa baada ya siku 14 lipa, umeshalipa.
Vilabu vyetu. Mm. Wewe umelipa. Mm.
Kwa nini msitengeneze hicho kitu ili kutengeneza harmony na mkawa mko sawa kati yenu pamoja na hivi vilabu?
Labda niseme tu mpira wa miguu mpaka kufikia kuwekwa kanuni zimewekwa hivyo ili uwe mchezo usiwe mchezo wa vurugu.
Mm.
Lengo la mpira wa miguu litimie.
Mm.
Kwa nini sasa hizo kanuni hazijawekewa timu moja, zimewekewa timu zote, timu zote zinazoshiriki.
Mm. Shiriki. Mm.
Kwa maana hiyo pia hizo kanuni ukisema labda unaweza ukaangalia kwamba pengine ziko kwa ajili ya yani zitoe muda kwa ajili ya hiyo timu ambayo inatakiwa kulipa, lakini pengine kuna timu kwenye hiyo kanuni kuna timu nyingine pia inaathirika kwa namna moja au nyingine kutokana labda na hiyo kanuni au kufanya hivyo, kwa sababu kwa mfano unapozungumza swala la umepewa kadi za njano zaidi ya 5, hilo swala liko kinidhamu, unajua unatakiwa ulipe ile fine.
Mm. Mm.
Unajua unaweza usione, lakini nyuma yake ulikuwa unacheza na nani? Hizo kadi ulipewa pengine umemwathiri yule ulikuwa ukicheza naye.
Mm.
Kwa hiyo wewe ni kama mpirani, kuna neno kinaitwa advantage. Anayefanya kosa kwenye mpira mara nyingi hapewi yeye kunufaika na makosa yake, ila yule aliyefanyiwa kosa mara nyingi anapewa advantage. Kwa mfano naweza nikatoa mfano, mchezaji anaweza akawa anaenda kufunga lakini akachezewa rafu na beki. Bahati mbaya ile rafu alivyochezewa mpira bado ukaenda kwa yule anayeshambulia.
Mm.
Kikawaida unaangalia nani atanufaika. Yule amefanya faulo kweli, nikipuliza filimbi ndio nimpe ile faulu, hata nufaika kwa sababu hatarudi kujipanga. Lakini nikiacha ile ikaendelea kwa sababu inaonekana kuna nafasi kubwa ya kufunga goli. Baada ya kufunga goli, mimi ndio naweza nikarudi nikamwadhibu huyu kwa ile kadi. Kwa hiyo anayefanya kosa mara nyingi hatakiwi yeye anufaike na makosa yake, sio mnufaika. Kwa hiyo sasa hiyo anatakiwa anayefanya kosa yeye ajutie kwamba kile aone ubaya wa kuharibu sheria au kanuni, ili arudi kutii kanuni na taratibu, ili mchezo uwe fair. Hiyo ndio fairness.
Mm.
Kwa hiyo lengo hatuangalii hivyo, kwa sababu ukisema hivyo ina maana tunataka ni kama vile tunashawishi kurahisisha kanuni ili watu wavunje kanuni. Sasa hiyo haifai.
Ano, yani tulikuwa nataka tuzungumze tu kwamba ambacho amekizungumza pia Kokoto kwamba ni namna vile jinsi ambavyo unajua kitu cha pesa ni tofauti na namna vile mtu atakavyokosa kama kadi, mtu akipewa kadi nyekundu labda pengine kadi za njano. Na bado tulikuwa tunazungumza kwa namna vile jinsi ambavyo tunavijua vilabu vyetu kwa miaka mingi kwamba vilikuwa ni yani kwamba kwa nini labda katibu labda hapo tusitumie labda pengine sawa busara tunaamini kwamba uwaga ipo kwamba kidogo kwamba hao watu tunaweza si kwa maana bana naweka kwa ajili ya kuweza kuwatetea. Inawezekana labda leo hii kuna klabu ambayo uchumi wake uko vizuri, unaweza akawa wako fasta sana kuweza kulipa labda faini zao, lakini kuna mwingine mpaka labda aweze kutembeza bakuli ili ndio aweze kulipa hiyo faini. Kama tu pesa ya kiingilio, mtu labda anaweza akasema anatembeza labda bakuli ili apate labda kiingilio, na waga sio nyingi, unakuta basi ni 150,000 kama sikosei, bado ni ile ile katibu ya mashindano kwamba ili mtu aweze kushiriki sasa hivi ni 300,000.
Sawa. Kwa ngazi ya mkoa ni 300,000. Iko siku nyingi. Ngazi ya mkoa 150,000 ilikuwepo mara msimu wa nyuma.
Wilaya ndo ilikuwa 150,000 sawa. Unakuta mtu anaweza akatoa ile done done labda kidogo kidogo, anasema haba na haba hujaza kibaba, ndio hivyo haba na haba imekuleta imekufanya umecheza kwenye upande wa ligi ya mkoa. Labda pengine kwa nini labda tumisingesema basi kwa sababu kwa namna vile uchumi wa vilabu vyetu tunajua namna ulivyo, kwamba tunaweza tukatumia kabusara kwamba bana tunakupa labda ni siku 3 ama labda ni wiki moja, kwamba labda mechi hii labda unaweza ukacheza, lakini mechi inayofuata hakikisha kwamba huo umeweza kutoa kile ambacho unachokidaiwa.
Labda tu nirudie tena, kama mpira unatakiwa uwe na ladha.
Mm.
Hauwezi kuchezwa ukatoa ladha kama hutachezwa katika taratibu zake.
Eh. Naam.
Labda nikukumbushe tu kwa faida ya wasikilizaji wetu kwamba adhabu, kama utaangalia vizuri, adhabu zinazohusu fine ni adhabu ambazo mara nyingi zinauchafua au kuunajisi mpira.
Mm, mm, mm. Naam.
Kwa mfano sasa hivi tunapozungumza, yuko mfadhili.
Mm. Mm.
Mfadhili hawezi akaweka hela yake au udhamini kwenye ligi ambayo imejaa vurugu, imejaa fujo, watu wanatukanana, watu wanapiga waamuzi, watu wanatishia waamuzi kuwaua au kuwafanyia vitu ambavyo si vya kwenye michezo.
Mm. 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 Mm.
Adhabu zote ambazo zinahusu mpira wa miguu wa kiungwana hazina faini kama utaangalia.
Mm.
Hizo faini zote zinahusu mambo ya kinidhamu. Huwezi ukaniambia mimi niko Wewe mpira unachezwa, unaingia uwanjani, wewe sio mchezaji, wewe ni kiongozi, unavamia uwanja.
Mm.
Ndio maana adhabu hizo lazima amini, ndio maana adhabu za makosa hayo lazima ziwe tofauti na adhabu za makosa ya ambayo yako ndani ya mchezo wenyewe.
Hayo naweza tukidogo tukasema tukatumia busara.
Siwezi kusema kama ni busara sababu sheria zipo, ila tunasema kwa mfano niko uwezo ukaniambia wewe umeenda umemshambulia mwamuzi, umetoka kule kwenye uzio wako, umevuka uzio, umeingia kwenye pitch ambapo wewe sio mtu, hautakiwi kuingia kwenye pitch.
Eh. Naam. Mm. Mm. Mm.
Kwenye pichi
Mm.
Huwezi ukaniambia hiyo ni bahati mbaya, ni kosa la umedhamiria
Mm.
umedhamiria.
kuchafua au kuunajisi mpira.
Naam.
Unamshambulia mwamuzi kwa maneno au kwa matusi, hiyo ni unaunajisi mpira.
Mm.
Unamtukana kiongozi, huko ni kuunajisi mpira. Lakini mtu amecheza uwanjani, amepewa labda kadi ya njano, amepewa kadi nyekundu, hiyo ni tofauti.
Mm.
Ndio maana unakuta hakuna aliyepewa kadi nyekundu akaambiwa bana faini kwa sababu ya kadi nyekundu tunakupiga faini, umetoa nje tunakupiga faini, umepewa kadi ya njano tunakupiga faini.
Mm. Mm.
Lakini inapoonekana hata hizo kadi waliziangalia wataalamu wakaona hata kwenye kadi ya mpira, kwenye kadi zinazoonywa ambayo ndio maonyo, timu moja ikipewa kadi zaidi ya tano kwenye mchezo mmoja, hiyo ina changamoto ya nidhamu, kwa hiyo lazima iadhibiwe kwa faini.
Naam.
Sasa mimi labda mwenyekiti, kuna kitu kimoja labda
Mimi ni katibu, mwenyekiti wangu
Nikatibu.
sorry katibu, sorry.
hayupo.
Mm.
Ndio.
Katibu, labda kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza hapo kwa namna ambavyo unazungumza, na mimi swali langu litakuja hapo hapo kwa maelezo.
Naam. Sawa.